Ah, no be Gadus be this. Huh? No be Gadus ZLK be that.
Usishangae kabisa, huyu ni former governor wa Kiambu Frederick Waititu. Sahii anajienjoy ama anaenjoy sukuma boiro kule jela. Nataka tuangalie ni kwa nini ameweza kufungwa, tukijua kwamba sio yeye tu corrupt nchini Kenya. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Jambo la kwanza, straight to the point, Waititu amekosa mtetezi both kwa serikali na both kwa opposition, yaani watu wote wamenyamaza. William Samoei Ruto, yes of course, anafurahia sana Waititu kuweza kujienjoy pale sukuma boiro ama cabbage boiro, kwa sababu amekuwa mpinzani mkubwa zaidi saidi yake. Nao upande ule mwingine wa opposition, Riggy G ama wale ambao walikuwa nyuma yao, akina Kalonzo, akina Wamalwa, hakuna hata mmoja saa hii anasema ni rafiki yake ama ametokelezea kupiga nduru ya kwamba ndugu yao ameweza kuweza kushikwa. So unaona kabisa hii ni ile nawaambianga, ni siku yako ya kubeba msalaba wako mwenyewe. Point number 2 inatuonyesha ya kwamba Frederick Waititu ni ukweli aliiba, na kuiba kwake kulikuwa kwa ujinga. Yaani umeshaiona mtu ambaye hata hauwezi mtetea. Kwa mfano tu William Samoei Ruto na ahadi zake hauwezi mtetea, upende usipende. Hauwezi sema ya kwamba anaonewa, ni kwa sababu anaahidi, kesho anaahidi na kesho kutwa anaahidi, na pesa zinazidi kuibiwa, pesa za umma. Point number 3, Frederick Waititu aliamua kukula hizo pesa akiwa peke yake. Yeah, you never know. So hakuweza kukula na wale ma big fish ambao maybe leo hii wangeenda kumsaidia. You never know. Maybe kama hakukula wakati ule na kina Uhuru Muigai Kenyatta ambaye kwa hivi sasa leo hii ako ndani ya serikali. So hakuna mtu maybe anaweza mtetea. Maybe alikula kiujinga, yenye tunasemanga kukula kiujinga. Yes, unajua siasa nchini Kenya ni kawaida. Ukikula kiujinga unabaki peke yako. Point number 4 na ya mwisho, Frederick Waititu ameshindwa kuraise hiyo pesa half a billion kuweza kutoka kule jela. Hiyo fine aliweza ama bond aliweza kushindwa. Yes, pesa maybe alishika, alikula peke yake, sawa, lakini you never know, aliinvest maybe kwa mashamba, na kwa hivi sasa nani ataenda kununua shamba ya Waititu? Shamba ambazo zinajulikana ya kwamba maybe ni corrupt ama ziko na makesi. Ni nani anaweza enda kununua hata gari za Waititu? So kwa hivi sasa ametengwa akitengangwa. Yeah, ni pesa mob sana. You never know, maybe ameamua akule miaka 20 akitoka atatoka na pesa zake. So all in all, Waititu hana mtetezi, Waititu hana lake, atabaki akule sukuma mpaka further notice. The most second trending news nchini Kenya ni kuhusu dressing code ya bibi ya rais wetu William Samoei Ruto. Wanafika pahali hata wanamlinganisha na bibi ya former President Uhuru Muigai Kenyatta. Ni kweli amevaa vizuri, na ule mwingine anaonekana fundi, sijui kama ni fundi ambaye anapika chapati, sijui hapo mtanielezea, lakini sasa hiyo ndiyo kitu ambayo Wakenya wameamua kuaktia vizuri sana.
Ah, ah, ah. No be Gadus be this. Huh? No be Gadus ZLK be that.
Hapa tunaona kabisa dressing code imeleta shida kabisa, lakini watu ni tofauti. Kuna wale ambao wanataka kujifanyia yani kujivalisha, hawahitaji watu wawavalishe, and maybe hapo ndio makosa ilitokelezea, they are so busy. So watu wameamua kukasirisha William Samoei Ruto, lakini we mwanaume ukipatikana utafanyiwa hivi.
Toka ma mi ya chu okada. Faka kiri mami. Yika kiri manu. Yikiri hey. Mimi toka ma udi fa girls. Hey boy.
Yes, vijana wamechoka. Nataka uangalie, wameamua hata kuwa mapasta ya kazi maybe ya kuhubiri ndio rahisi, lakini kama unafikiri kuhubiri bado ni rahisi, watch this video.
Na wasalimu wote ambao mnakula. Najua chakula kinanukia, najua pia kinaweza kuwa ni kitamu, lakini nataka niwaulize swali siku ya leo. Kinaweza kuwa ni kitamu, lakini je, unajua utamu wa Bwana?
Oi, kuku. Leta kuku.
Sasa unaitisha kuku, kuku ambayo itaenda itumbukizwe ndani ya tomato sauce, itolewe tena imwagiliwe maji ya coconut, ikuje ikiwa imezingirwa na ndimu. Lakini nataka nikushtue siku ya leo, hizo zote ni vitu za dunia, manake tukifika mbinguni ni maziwa na asali. Nashtuka kuona wengine wanakula hadi miujiza. Mtu anakula mkate na samaki. And I can feel deep down in my spirit, kuna kitu inaniambia wewe unapenda kula sana. Na sijui unakula hivi unenepa uchinjwe na nani?
Ah, bro, usiongee hivyo.
Ukiambiwa hata ukule neno.
Bro, usiongee hivyo bro. Usiongee hivyo. Mchungaji nini? Enda. Enda, acha ujinga. Enda, we.
Yes, mchungaji. Mchungaji nachunga kwenu.
Tukikwamilia hapo kwa mapasta, kama kuna pasta ambaye anaheshimika nchini Kenya kwa hivi sasa ni Pasta Ng'ang'a. Pasta Ng'ang'a hatolerate wale mapolitician wa kukuja kutoa pesa ovyo ovyo. Yes, na ndiposa uanga anakemea mpaka washirika wake kwanza wakileta mashida za nyumba, uanga anawaambia waende huko kwa mapolitician. Lakini kuna jamaa hapa hivi ana explain vizuri why Pastor Ng'ang'a ako katika dunia yake kivyake, na ni pasta ambaye tunafaa kumheshimu na kufuata njia zake. Sikiza hii video.
Nikuulize, unadhani mbona Ruto hajaienda kanisa ya Pastor Ng'ang'a venye mjukuu amesema?
Na vile Ng'ang'a ni mkali, Ng'ang'a ni jeshi kivyake. Maule anasema yeye ni komanda, nilimuona pale Jacaranda. Bwana ule ni komanda.
Anakutusi, matusi.
Yeye umejua kupata, mimi nimeshangaa sana. Kupata hata mtu, hata wasanii naona ngalulana. Kupata msanii anaimba na anapiga gitaa ni ngumu sana. Umepewa talent mbili at a time. Bwana ni ngumu, hata wewe mwenyewe saa hii chukua drum pale. O, piga hiyo drum na wewe mwenyewe ndio unaomba. Hata una nini unaimba. Babu iwezekani. Ni watu moja moja, hata wasanii. Ni watu moja moja. Unapewa talent at the same time, talent ngapi? Ni kama upate footballer. Huyu mtu ni goalkeeper na bado anaweza cheza hizi namba za ndani ni moja moja. Unaona? Ng'ang'a ile ni genius. Ng'ang'a yeye anapiga gitaa na Ng'ang'a anahubiri na Ng'ang'a anaimba. Atakaa na Ruto chini. Na hata hiyo hiyo masaa amevaa combat. Na Ruto pia anasema yeye mwenyewe yeye ndiye the head of state, yeye ni commander. Sasa commander in chief kwa church zote ni Ng'ang'a.
Ni Ng'ang'a.
Nyanya Ng'ang'a hizi church zote za Kenya yeye ndiye commander in chief. Na Ruto pia ni commander in chief za wakora. Hawa watu hilo hawezi patana ndugu yangu. Ndugu yangu hawezi. Kama ni ngumu, siku moja chukua ni Ng'ang'a na Ruto weke tu kwa room moja.
Wanapigana ngumi.
Chukua tu uangalie Ng'ang'a, hakuna kitu umebeba hey. Uko na mkono hivi mkono. Chukua tu Ruto na Ng'ang'a. Sasa waanze mambo ya injili.
Kuingia mahali moja.
Ng'ang'a akianza tu bwana Bwana sifiwe, Ruto atasema amen. Sikudanganyi. Juu hao watu wa vile wanaangaliana. Uliona Ng'ang'a alisema aje? Andise kimerudi tena. Andise umejua sasa anataka Ruto amjibu. Kama Ruto ni mwanaume kweli kusema tu hapa Kenya, achana Gen Z, attack Ng'ang'a.
Ruto ajaribu
Ruto jaribu tu. Ng'ang'a alisema kujeni kwa kanisa hili kama ni mwanaume. Walienda.
Leteni hiyo 20 million kama Hawakubomoa.
Leteni hiyo hata pesa taki. Kuna masaa walikuwa wanataka kusumbua Ng'ang'a. Ng'ang'a akasema kama yeye ni mwanaume wakuje. It means Ng'ang'a ako kwa nchi yake. Ng'ang'a ni serikali kivyake.
Ng'ang'a is a president by himself.
Wewe umeshaona pastor anavaa combat. Hata Yesu Kristo hakuvaa combat. Umeshaona? Na Ng'ang'a anavaa combat. Na hakuna mtu anauliza Ng'ang'a mbona unavaa combat? Na wewe ukivaa combat sasa unaweza kusikwa. Na Ng'ang'a anavaa full kutoka chini hadi juu. Na yeye anasema mimi ndiye commander. Wewe jaribu kusema wewe ni commander.
Na anasema nanunua chopa moja ya kuzunguka nayo hivi karibuni nikiwa angalia.
Kabisa. Na yeye umejua anaongea na anatoka nje, si anaongea usiku mchana. Na ako karibu na State House. Na Ruto anamwepa tu, anamwepa tu, anamwepa tu. Mbona?
So
Hata Ng'ang'a asimame president. Ng'ang'a huwezi iba kura yake. Hey. Bwana vile vile watu wamechoka hivi. Na this time round mjukuu bwana tuko na bahati. Mahali Ng'ang'a atapiga kura ndio tutapiga kura. Hata Ng'ang'a amechoka na Ruto. Bwana hakuna kuiba. Ruto anaenda nyumbani. Bado wewe unaweza iba kura ya Ng'ang'a kweli? Ukimwangalia.
Alikuwa mfungwa so
Unaiba kura ya mfungwa. Bwana wewe ni mwanaume, Ruto hajawahi fungwa.
Ruto hajawahi fungwa. Na sasa hivi mpaka mfungwa Ng'ang'a anaenda kupiga kura Ruto must go home. Alafu mtu bado anapinga, oh, nadhani anapinga hadi Ruto 10 bila break kwake.
Yes, it's all about kukatana na hizi mahongo by this na bo. Kwingineko kule shule, wazazi pia wameamua corruption haitafanyika. Kuitishwa tu 20 bob, lakini pesa kidogo, lakini mko wengi na mjui hiyo 20 bob inaenda wapi. Hata hiyo kidogo wamesema wanataka kuona uwajibikaji, inaitwa uwajibikaji ama kuwajibika. Make sure umecomment hapo uniambie inaitwa nini. Watch this video.
Mr. Chairman, we are not happy with the rate at which you are running to answer questions, yet there are some questions you have not answered. Mr. Chairman, kuna member ameuliza hiyo 100 inaenda wapi? Hujajibu hiyo 100. Sasa swali langu ni hili, Mr. Chairman. Umesema ya kwamba unakata kila memba 12,000 kwa sababu ya plaza yenye inajengwa. Ukaulizwa kwani plaza inachukua pesa ngapi? Ukasema eti tukijenga tutawaletea tuambie venye imetengenezwa. Tunataka kuuliza swali hivi. Kuna kitu inaitwa bill of quantity. Inatengenezwa kwanza, inaletwa, watu wanasema nyumba itakuwa na floor hii, floor hii, mabati hii, watu wana propose. Chairman, hawezi sema ya kwamba utafanya maneno ndio ukuje kutuambia venye pesa imetumika. Haiwezekani. Haiwezekani. Asante sana.
Story yangu ya siku ya mwisho, ukiwa na hasira jaribu kutulia. Unaweza fanya hasara kubwa zaidi tena ukaregret kuliko ile shida ambayo ulikuwa nayo. Kuna kijana hapa hivi alichelewa kwa airport kwenda kuzika mamake na aliamua kutoa fujo na kucause chaos katika airport. Watch this video. Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.